Mimi ule mdada mimi nampenda kama
Tumwangalie kwenye kamera, mwambie we dada, mimi nakupenda, nataka niwe na wewe, alafu sisi siku moja tutawakutanisha nyewe wawili.
we dada, mimi nakupenda ya we tu nipende, sinajua mimi Vanny Boy comedian, lakini utanipenda tu ya. Mi beka mi namchana, mi nataka kumbeba yule nani mke wake ya.
Yule demu unataka kumbeba. Je, atamuweza Bekanize?
Mimi ninavyomuona huyu mtoto anataka mambo mengi, anataka ukubwa ambao bado hajawa nao.
Yes.
Ile ni mitaa yetu, wewe ukapita kwenye ule mstari. Hata ukienda ni nyekundu kila siku.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Habari, shikamoo wakubwa. Kila muungwana lazima atake kusikia salamu, atake kusikia neno la kumsalimia kwenye masikio yake, na hivi ndivyo ambavyo Afrika tunatakiwa kuishi, kwamba kusalimiana, kujuliana hali ni kitu ambacho ni cha kawaida sana na ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha. Bwana, leo niko na Vanny ambaye ni dancer. By the way, kitu ambacho anakifanya mara nyingi mimi waga kinanivutia sana, na akinivutii mimi bali hata wewe ambaye unanitazama hapo kitakuwa kinakuvutia ile kinamanoma sana. Karibu sana, leo tunapiga story na yeye, lakini pia atakuwa na kitu chake ambacho yeye anakwenda kukiongea leo. Niko na Boaz kwenye kamera, niite mtu na nusu. Hilo ndio jina ambalo anatafutia tonge. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh? Vanny, hilo ndio jina lako kabisa au kuna jina lingine ambalo umejipa ambalo unatumia
Naam. Amna, hiyo ndio natumia kule kucheza ya.
kwenye kucheza? Jina la nyumbani nani?
Hamisi Omari.
Nani?
Hamisi Omari ya
Hamisi Omari. Ndio majina ambayo unatumia sasa nyumbani.
nyumbani kabisa.
Tukienda sensa, tukienda sehemu tofauti tofauti tunakutana na Hamisi wa Mwela, si ndio?
Ndio hivyo kabisa.
Safi sana. Katika pita pita zangu nikakutana na wewe kwenye show moja hivi ambayo uliitisha ile kinoma noma. Nataka nijue spirit ambayo inakuwa inakuingia kwenye show zako, yani mpaka unakuwa unacheza na vibe lote lile, huoni aibu, ni kitu gani?
Hamna, mi siwezi kuongea hivyo. Unajua mi ni kucheza pale, mi naonaga ila aibu kwanza inatoka kwanza. Tunakuwa naandaa ngoma zetu pale, tunacheza hivi moja mitatu, Gadesa kiandaa hivi, kama tutacheza kama komedi tunacheza hivi. Kwa hiyo mi sikuwa ina chakula hata vya kike mi nachezaga, lakini komedi ndio yangu, Vanny Boy komedi ndio yangu.
Okay.
Ya.
Sawa. Na nikasikia tena katika zile pita pita kwamba wewe ni mzee wa jela patamu, kwamba unapenda kuishi sana jela kuliko maisha haya ya kawaida.
Yani kwanza mimi nilikuwa napenda nipaishi kufana na ni jela, nilikuwa naona jela nilikuwa mnani patamu sana, nilikuwa naishi na masela pale nyumbani Kasulu pale.
Sawa. Kwani jela wewe ulikuwa ulivyokuwa unaishi pale uliona nini ambacho ni cha tofauti ambacho nasema du, hapa natamani kuishi sana kuliko kuishi kule ninakoishi kwenye dance na enjoy na wana na vitu kama hizo?
Amna, mi jela nilikuwa naishi kwa juu, tushakuwa na ungwana pale jela, hakuna tena matatizo aseme nikuje huku nyumbani. Matatizo ni mingi mingi hapa nyumbani, lakini ukiishi zako jela matatizo hakuna.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo sasa tuseme kwamba ulikuwa unatamani ama ulikuwa una wish uendelee kubaki jela kuliko kuja huku.
Amna, sinajua wazazi nabo walikuwa natamani mimi nitoke nikuje kukaa nyumbani, lakini mimi nilikuwa napenda nikaa nyumbani nani huko jela.
Okay.
Ya.
Na ninasikia uliandika barua. Uliandika barua ya kutaka kuchangiwa pesa kwa ajili ya shughuli. Is it true?
Ya, walikuwa napenda wanichangize pesa lakini hawakunichangiza pesa. Mimi nani mamangu na babangu ndio walichangiza pesa, wakaenda kunitoa 500,000.
500,000 ndio ulitolewa.
Ya.
Lakini kweli ulibaka?
Mimi kweli sikubaga, bali nizingizia tu basi.
Vipi, uko tayari kufanya kitu kingine chochote kile ili urudi zako uendelee kuishi kule ambako unapapenda?
Hamna, siwezi kukipenda tena hicho.
Kwani kule chakula gani ambacho ulikuwa unakipenda sana tofauti na huku?
Kuna tulikuwa nakula maharage ya na ugali.
Maharage na ugali.
Ya.
Sasa ulienjoy na nini hasa?
Yaani nilikuwa na enjoy tu, unajua watu wa Kasulu wale wa Tanzania, nani Tanzania walikuwa wanaleta maugali mune wa Kasulu tunakula nao kila siku asubuhi, jioni tunakula. Yeah.
Vipi mishe za kudansi? Ulikuwa pia una dance kule ama uliacha?
Amna, mimi nilikuwa nishaacha kule kabisa.
Ulikuwa umeacha?
Yeah.
Swala la kuhubiri, nasikia mle watu wanaimba sana nyimbo za kwaya gospel.
Yeah, watu wanaimba, watu wanasali, kila mtu na kanisa lake. Yeah.
Sawa, bila shaka kuna huyu dada ambaye alikuwa anagombana na Beka na mme wake kwamba anatoka nyumbani bila hata kumpa mme wake lile tendo la ndoa, lakini pia yeye anamtaka Beka Nice na alikuwa anadai kwamba ana mimba ya Beka Nice. Yule dada wewe unamuonaje? Hujamtamani kusema kwamba unatamani kuwa naye ama hujamdharau yule mume wake kuona kwamba mume wake ni mwehu, mke wake anawezaje kutoka ndani bila kufanyeje, bila kuchukua chochote kitu kwa mke wake?
Hapana, hata na mimi pia nilikuwa napenda nitamani, lakini mume wake
Na unamuogopa mume wake?
namuogopa mume wake, unajua ako kani nani kali kali yule mume wake. Yeah.
Sasa ile huoni kama ni anaonekana mwanaume ambaye sio rijali, kwamba mwanaume unakuwaje, unaishije na mke wako alafu anakuambia tu bwana mimi leo sitaki, unaacha tu, wakati kuna wengine kabisa tunajua wana force. Wewe ile huoni kama yule mwanaume ni mwanaume bwege?
Nasoma na mavegi sawa, naishi navyo hivyo hivyo. Ya, lakini na mimi nishampenda, lakini
Unampenda.
ya naogopa mume wake. Sinajua ile siku pale anakuja na nani na kipanga pale hivi na hivi, nasema natawa Beka nini. Pale maisha yangu sikukuwa napenda hata mimi. Ya.
Sawa. Kamera yetu ile pale, naomba umwambie huyo mdada. Bila shaka atakuwa anakutazama na anataka kusikia nini ambacho utaongea wewe. Swala la mapenzi nataka tuongelee.
Mimi ule mdada mimi nampenda kama
Tumwangalie kwenye kamera, mwambie wewe dada, mimi nakupenda, nataka niwe na wewe, alafu sisi siku moja tutawakutanisha nyewe wawili.
we dada, mimi nakupenda. Ya, we tu nipende, sinajua mimi Vanny Boy comedian, lakini utanipenda tu. Ya.
Dansa tena.
Tena dansa mkubwa hapa kambini.
Vipi akitaka hela?
Siyajua, yeye mwenyewe anapokea hela 250,000 kwa mwezi, lakini mie kwa siku napokea 40,000, 50,000.
Hiyo ni kwa siku hiyo. Sasa hizo hela tukizipiga mahesabu ya haraka haraka ni kama 500,000 kwenda mbele kwa mwezi sasa.
Ya, ya.
Sawa, atahisi labda unamfanyia utani, kwa sababu watu ambao wanaomba mapenzi, watu ambao wanaomba uhusiano wanakuwa serious, wanataka uwe serious kidogo. Labda kuna kitu kingine ambacho utamwambia ili kumwaminishia kwamba unampenda kweli kweli.
Ya, yule mdada tu mimi nampenda kweli, lakini naye tu anipende. Kama hata nipenda, mimi nampenda.
Unampenda hivyo hivyo au utampenda na mume wake wote?
Ya. Wote kabisa.
Unawapenda wote.
Wote.
Okay.
Okay.
Sawa, tumalizie. Natamani umwambie kitu chochote kwanza mume wake au Beka Nice kwa hichi kitu ambacho kimetokea. Beka Nice anamkataa yule msichana, amtaki, alafu yule dada anang'ang'ania kwamba mimba ni ya Beka Nice. Natamani umwambie kitu chochote Beka kwa kumkataa yule dem.
Yule demu yule Beka anamkataa sana na mimba, lakini mume wake anatama.
Mume wake anatama.
Anatama. Ya.
Okay.
Okay.
Anatama ndo kutama, ni kwamba anafanyeje?
Ni nani? Kiswahili.
Ametepeta sana.
Anatetepa tetepa hiyo.
Anafanyeje? Anatetepa?
Anatetepa tetepa.
Kutepeta, kutetepa.
Tetepa.
Tetepa. I say. Jamani, tembea uyaone. Kutepeta, kutetepa. Hiyo ni Vanny Boy. Sawa, tumalize. Nataka tuambie watu kitu chochote kuhusiana na show ya tarehe 30 ambayo na wewe pia utakuwa juu ya stage.
Ya, mimi naita tu watu wakuje ona show ni kali kwa Beka Nice ni 31 na nani kuingia ni 15,000, VIP 15,000 tu basi. Ni wewe mwenyewe kuja nani kujionea kwenye show 31 ni Jumamosi hapa hivi. Ya.
Beka, mwanangu njoo, njoo. Njoo. Nataka nimuite Beka hapa, nataka namwambia kwamba wewe unamdharau.
Tuone na yeye atafanya vipi. Guys, Beka yuko hapa na tunamleta kwenye kamera tuone Beka atareact vipi. Mwanangu njoo, Beka. Beka, njoo. Tuone itakuwa vipi. Wewe umemdharau, nataka umchane kabisa. Wewe mwanangu vipi huyu mwanamke ulikuwa unamkataa, unakataa mimba kwa nini? Wakati unaona kabisa watu wanataka mimba na nini. Bwana Beka njoo, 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 njoo. Sasa iko hivi, mambo vipi kwanza? Kama kawa eh?
Oka.
Sawa. Sasa hapa iko hivi. Nimemsimulia mkasa mzima huyu jamaa wa kuhusu Ray na wewe kwamba ulikuwa unakataa ujauzito na vitu kama hizo. Sasa nikamwambia Beka Nice namuita umchane kile kitu ambacho ulikuwa unatamani kumwambia. Beka huyo hapo.
Mi beka mi na mchana, mi nataka kumbeba yule nani mke wake.
Yule demu unataka kumbeba.
Ya.
Je, atamuweza Beka Nice?
Mimi ninavyomuona huyu mtoto anataka mambo mengi, anataka ukubwa ambao bado hajawa nao.
Yes.
Ile ni mitaa yetu, wewe ukapita kwenye ule mstari. Hata ukienda ni nyekundu kila siku.
Umesikia?
Amna, mi ndaweza tu, siniela tu pale.
Ule sio wa hela. Yule ni mwanamke ambaye anatakiwa matunzo. Wewe utamweza?
Utamweza?
Matunzo kwa ya nini kwanza? Matunzo ya nini?
Matunzo, mwanamke anatakiwa matunzo. Sawa?
Amna.
Muonekano wake ubadilishe, sawa? Mavazi mazuri, analala pazuri, anakula vizuri, sawa, akosi hela kwenye pochi yake. Sasa wewe utaweza hizo gharama?
Mi ndaweza.
After na ni mjamzito sasa.
Umesikia sasa? Utamweza?
Mi ndaweza tu.
Unataka hivyo hivyo yani. Mtu kaisha kufa ameoza jamani, Beka Nice.
Ya.
Yule ni mjamzito tayari. Wewe zile gharama za ujauzito utaweza?
Mi ndaweza tu.
Wewe unaweza wewe?
Mi naweza.
Kwa hizi heka heka za hapa nyumbani.
Ya.
Una pesa ya boda?
Una pesa ya boda vani. Alafu nikakumbuka tena. Tarehe 30 ambayo itakuwa ni Ijumaa 2025 tutakuwa tuna show. Natamani pia uambie watu hii imekaa vipi, utaratibu ukoje pia, ili watu wajue nini ambacho kitakwenda kufanyika siku ile au moto ambao utakwenda kutokea siku ile pale.
Labda nikumbushe watu ambao wanatutazama, tarehe 31 ni moto kubwa. Ukisikia moto tarehe 31 mwezi huu hapa wa 5, Jumamosi ya kesho.
Ni 31 ambayo itakuwa ni Jumamosi kumbe.
Ya kesho ya.
Okay, sawa.
Pale patakuwa na moto mkubwa ambao utatendeka pale. Yaani pale kama unasikiaga makuu ni makuu kweli. BG tumeenda kuwa surprise mashabiki ambao wako hapa nyumbani, mashabiki wetu na ambao wako nje hapa.
Okay.
Sawa, tunaenda kufanya kitu cha ajabu sana pale.
Okay.
Tunaenda kuonesha ule ukubwa wetu uko sehemu gani. Maana pale tutakuwa na wasanii tofauti tofauti. Pia wale wasanii tunawaahidi kitu kimoja, wafanye mazoezi sana, maana tutawakalisha. Maana mafansi wetu wanajua kipi ambacho tumekiandaa kwa sababu ya siku hiyo.
Yes.
Yeah.
Lakini unaonekana kama umewachukua madansa wote na nini. Imekaa vipi? Kwa tunaona tarehe 31 pia kuna wapinzani wapo wamejiingiza hapo. Alafu madansa wote ndio unawaona huku. Imekaa vipi? Ni kwamba nyie ni wa thamani sana kuliko wale, kwa sababu pia madansa naona mmewakusanya
Hamna, sio labda si ndo wa thamani sana kuwazidi wale, hamna. Sema tu sisi tumetoa mkwanja mzuri ambao madansa wamepewa na tumetoa hela ndugu yangu, pesa imetoka.
makaratasi mengi.
Adija akatoa, kachia hela kabisa. Yeah, pamoja na bodi yangu nzima.
Okay.
Yeah.
Pia DJ ndo boss.
Kabisa.
Yuko wapi?
Ameshatimba, yupo nyumbani na sisi sasa hivi kabisa.
Ameshatimba. Kuona yeye atakuwepo siku ya tukio.
Ndo wageni rasmi.
Jamani Adija jamani.
Ukisikia wageni rasmi, mama ya fashion anahusika.
Adija jamani.
Mama ya fashion, malizia.
Mama ya fashion Adija jamani, na yeye atakuwepo.
Mama ya fashion yupo of course.
Na yeye atakuwepo. Jamani jamani.
Nahitaji na hichi hapa nikilipie, wewe usio na paramia vitu ambavyo utoweza.
Na chenye kitakuwepo hichi.
Ndakuwepo.
Utalipiwa.
Sasa wewe Beka Nice hapo na
Na nani?
Ule mwanamke ndo nampa hela kisha anakuja kulipia.
Adija mama ya fashion. Yule dem tena Ray sasa.
Nampa Ray hela anakuja kulipia wewe.
Bwana, mambo ni mazito sana.
Tena kulipa kwa uficho.
Hiyo siku itakuwa ni very expensive kwa wewe ambaye uko nyumbani, maybe hujachukua kadi, hujajiandaa kuhusiana na tukio hili, basi ni kubwa sana. Ni kuombe fanya chap, tafuta, kwa sababu pia kutakuwa na watu wazito. Adija, umesema Adija?
The boss lady. Adija the boss lady, mama ya fashion.
Okay.
Mama ya fashion.
Mama ya fashion.
Yeah.
Adija the boss lady, mama ya fashion pia atakuwepo.
Kiboko kabisa.
Na uzuri wake ni kwamba madansa wote, wasanii wale wakubwa ambao unawajua wewe watatokea pale. Sasa mimi nakushangaa unavokaa unanikodolea macho alafu uulizi kadi unaipata wapi? Hebu njoo kwenye comment hapo alafu utatuambia unataka kadi ukiwa wapi na utatufuatilia ukiwa wapi. Niite mtu na nusu, niko na Boaz kwenye kamera.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi.